Katika maisha ukifika kipindi kimoja ambacho vitu havieleweki, yaani unatafuta fanya hiki, ça ne va pas, wala watoto hawaeleweki, mume wala mke havieleweki. Unasikia unatafuta fanya kazi, mwili na kusumbua, yaani banakia banasema batakufukuza munyumba nini na nini, maki vitu ya mingi, unachelewa kukazi, wala unavunja kitu fulani, gari inaharibika, batoto unakosa gisi ya kulipa masomo. Na kupatia dawa, na nimeipewa hii asubuhi, nimeikumbushwa hii asubuhi. Usipanike tafadhali sana, acha stress, acha stress. Ujue kukila problem hati kwe nzito namna gani iko na solution, na ujue kama benye bana kuzunguka Kulimwengu wa mwili ni watu, hata kama wamoja hawakwake tena na roho ya kimutu, lakini ni watu, na mtu ni mtu, ila kuko Mungu juu ya yote, ila kuko Mungu juu ya yote. Yaani benye bitakushinda unaviachia Mungu, na ujue ya kuwa hata kama shetani anakuletea vita, adui akikuya kushoto, kuume, mbele, nyuma, kaskazini, kusini, magharibi na mashariki, akitoka chini ya udongo, lakini hawezi akatokea juu. Msaada wako unatoka juu kwa Bwana. Stress na kuletea magonjwa, stress na kulumisha moyo, stress panike, unaanza tetemeka, sio suluhisho. Maandiko nasema sema ma inquietude, kuanza kujiswali mingi mingi haibadilishe kitu, haitakuongezea hata siku ngapi ya kuishi. Sina muda, lakini niko na vya mingi sana mkichwa, ndio maana niko najitahidi kufanya mavideo kwa mingi mingi, sababu nikikawia sitapata muda, ndarukia vya mingi, na kesho mtu haijui, ya kesho mtu haijui. Nitafuta kuambia acha kustresse, acha kupanike. Hey, Mungu we, bitakuwaje? Bitakuwaje? Nina nini? Nina nini? Nitafanya nini? Unaanza lia, unaanza kesho unagonjwa na mara unaweza kufa. Unaviacha vyote na kisha utaenda wapi? Sababu hautii neno la Mungu linakwambia usijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba na kushukuru, na haja zenu zijulikane na Mungu. Hata kama ni solution ya nguvu aye yenye unaona hauwezi, unafika mwisho, uko nafanya sasa bila uione. Hata kama banakuandikia mabarua, mafacture nini, batakufukuza mnyumba kesho, nasema je m'en fous. Lakini en même temps utumike, en même temps utafute gisi ya kufanya maombi na kutafuta gisi ya kufanya me mukalme. Usianze panike, sino shetani iko na kujimele mbele, iko na kuangalia, anakutumia mishale mishale, anaona unaanza tetemeka, unaanza fanya kichwa kichwa na kwa chini hivi, unaanza angalia chini, anaongeza. Lakini akiona anakutupia mishale, uko naenda tu na imbo na sifa, na msifu yeye, na mwabudu yeye, Mungu wa kweli na wa haki duniani, chini ya jua hata na mbinguni, ni yeye anayestahili. Ai, anajiuliza, akanamuke huyu baba ni nini? Atapima pima, kisha mwisho anakiva.